NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Tunatumia hasa matakataka haya ya chuma, chuma aina ya mild steel. Sisi hiki tunakinunua, tunakiingiza kwenye mchakato, tunakirejeleza, tunakichoma, tunakirudisha katika mfumo, tunaingiza kwenye mashine, kinatoka bidhaa tofauti tofauti. Hadi hapa tulipofikia Steel Masters panatokana na sisi ule utayari wetu wa kukubali maelekezo mengi sana kutoka halmashauri ya manispaa. Manispaa walivyokuwa wakitushauri, na kuna muda sasa wanakuja NEMC. Mashirikiano yetu sisi na NEMC, mara nyingi wamekuwa wakija wenyewe NEMC kwenye kiwanda chetu, wakija wanatutembelea, wanatushauri kwamba hapa tungeomba mweke paving. Unajua scrap, ushauri ambao mimi naukumbuka toka mwanzo kabisa, NEMC walikuwa wakija, tulikuwa tukihisi kama wasumbufu, lakini baadaye sasa tukaona kumbe vitu viko sheria. Unajua unaweza ukambishia NEMC sasa hivi, lakini wewe mwenyewe tu katika maisha yako ya kawaida, kama uta Google, utajifunza na viwanda vingine, unakuta kumbe si kwamba NEMC wamesema tu labda wamelitoa kwenye viwanda. Hapana, ni mambo ambayo yapo. Walitushauri kwamba kiwanda ikiwezekana tukiweke, yani chini kiwe kiko na kama na cement ama kama tunaweza kuwe na paving. Ukitembea kwenye kiwanda chetu, kiwanda kizima tumeweka paving. Hakuna eneo ambalo utaona kuna mchanga. Hapana. Kwa hiyo cha kwanza hicho tunashukuru ni ushauri kutoka NEMC, lakini pia tumejikuta sisi sasa mazingira yetu yamekuwa rafiki. Huwezi kuingia kwenye kiwanda ukakuta kuna vumbi tena. Yaani toka unaingia getini mpaka mwisho wa kiwanda kote kuko paved. Hiyo ni moja. Lakini chengine NEMC walitushauri, zamani ilikuwa tunaweka yale mascrap kwa sababu yanakuja mengine ni makubwa, tunayaweka tu katika namna ambayo tulikuwa tunaweza kuyaweka. NEMC wakaja wakasema hapana, taka zote zinatakiwa ziwekewe kwenye shed. Kwa hiyo hata hizo taka zenyewe kwa maana ya mascrap yote tumeyakusanya, yako ndani ya shed, yako covered. Tunashukuru sana NEMC kwa hiyo. Na hili niseme kwa dhati kabisa ni NEMC wao. Hata mkifika pale mtakuta kuna eneo la shed tumeliongeza. Tukasema labda vyuma vinaweza vikakaa hapa, vinaweza vikazidi, vikizidi mvitoe hapa. NEMC wamekuja walikuwa wanatushauri hasa kuhusu storm water. Unajua NEMC walivyotutafsiria sheria yao, hasa tulivyoelewa kwamba hii scrap kama itakaa, yani itakaa somewhere, yani chuma tu kimepata kutu kimekaa hapo, labda kina mabaki ya rangi, kina some chemicals, kwa maana kimepata rust. Kuna scrap nyingine zinakuwa kama zile scrap za betri. Sasa itakapokuja mvua ikanyesha, itazitoa zile taka zilizopo kwenye ile scrap, itapeleka haya maji kwenye mimea, kwenye samaki. Pale panakuwa na lile jambo zima la kutokuyahifadhi mazingira. Sasa kwa ushauri wao wa NEMC walivyotushauri, tumeona ipo sawa.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.